Taarifa ya tukio ambalo limejitokeza siku mbili zilizopita ni kwamba siku ya tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka huu muda wa saa 3:45 za usiku huko katika maeneo ya Bwiru Msikitini, kata ya Pasiansi, tarafa na wilaya ya Ilemela, kuliripotiwa taarifa ya mtu mmoja aitwaye Emmanuel Nyambera mwenye umri wa miaka 40. Huyu ni mfanyabiashara na mkazi wa Bwiru Msikitini ambaye alijipiga risasi kifuani upande wa kushoto na kupelekea kifo chake. Emmanuel Nyambera alikuwa akimiliki silaha aina ya bastola yenye namba za usajili TZCAR 80190 aina ya 79 KCAR 78. Hii ni bastola inayoitwa Chata ambayo ina uwezo wa kuchukua risasi 9. Bwana huyo alitumia bastola hiyo kujifyatulia risasi kifuani na hivyo kupoteza maisha pale pale. Chanzo cha tukio hilo ni migogoro ya kifamilia iliyotokana na mgawanyo wa mali za familia, ambapo yeye marehemu Bwana Emmanuel Nyambera alikuwa hajaridhia jambo hilo ambalo lilimpelekea kuwa na msongo mkubwa wa mawazo na hivyo kuamua kukatisha uhai wake kwa kujipiga risasi. Mwili wa marehemu ulichukuliwa na kupelekwa hospitalini kwa ajili ya uchunguzi na kuthibitisha kwamba bwana huyu alikuwa amefariki kwa kujipiga risasi mwenyewe. Maelezo ya mashahidi walioshuhudia tukio hilo yalichukuliwa na hivi sasa tunapoongea tayari huyu bwana mwili wake umeshafanyiwa mazishi baada ya uchunguzi kuwa umekamilika, yani postmortem. Katika tukio hilo hakuna mtu ambaye amekamatwa kuhusiana na tukio hilo, zaidi ya walipatikana mashahidi ambao waliweza kueleza, waliojiwa na kuachiwa kuendelea na shughuli zao za kawaida. Tunapoelekea katika kipindi hiki cha kusherehekea sikukuu za Eid al-Fitri, Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza linatoa wito kwa wananchi wote kuwa makini na kusherehekea sikukuu hizo kwa amani na utulivu pasipo vitendo au viashiria vyovyote vya uvunjifu wa amani. Ikumbukwe kuwa wananchi wote katika mkoa wa Mwanza wenye imani ya Kiislamu na hata madhehebu mengine hutumia muda huu kwenda kuabudu pamoja na mwendelezo mwingine wa hizi sherehe hizo kwenye maeneo mbalimbali ya starehe, na wakati mwingine baadhi ya watu wasiokuwa wastaarabu wanaweza kutumia kipindi hiki cha sikukuu kufanya matukio ya uhalifu, hasa kutokana na mikusanyiko mikubwa ya watu inayoendelea katika maeneo mbalimbali. Hivyo Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tunapenda kuwatoa hofu wananchi wetu wa mkoa wa Mwanza na kuhakikishia kwamba askari wake wamejipanga kikamilifu katika kuhakikisha kuwa wananchi wote wanasherehekea sikukuu za Eid al-Fitri kwa amani na utulivu. Ulinzi utaimarishwa kwenye maeneo yote ya kuabudia, viwanja vitakavyotumika kwa ajili ya swala ya Eid. Kwa mfano, sasa hivi Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tayari tumekwisha pokea taarifa ya kuwepo kwa kusanyiko pale katika viwanja vya Nyamagana ambapo wataswali swala ya Eid katika ngazi ya mkoa. Fukwe za ziwa, sehemu za starehe na maeneo mengine yote. Aidha, tunapenda kuwatahadharisha wale wote ambao watakuwa wakitumia barabara kuwa makini kwa kuzingatia sheria za usalama barabarani, na hasa kwa madereva wa magari na pikipiki kuepuka kwenda mwendo kasi au kutumia vilevi wakati wa kuendesha vyombo vya moto. Katika kuhakikisha kwamba usalama kwenye kumbi za starehe, wamiliki wa kumbi hizo tunawataka kuzingatia uhalali na matumizi ya kumbi zao katika uingizaji wa watu katika kumbi hizo kulingana na uwezo wa hizo kumbi, badala ya kuendekeza tamaa ya fedha kwa kujaza watu kupita kiasi. Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tunazidi kuwashukuru wale wote ambao tayari wamefunga kamera zao za CCTV katika maeneo ya starehe, hususan yale yanayokuwa na mikusanyiko mikubwa ya watu, yakiwepo maduka, mahoteli, supermarkets Malls na maeneo ya mabenki. Aidha, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunaendelea kuwasisitiza wale ambao hawajaweka kamera hizo kuweka ili kuweza kuwabaini wahalifu na hata kurahisisha ukamataji endapo uhalifu huo umejitokeza katika hayo maeneo. Vile vile wazazi wawe makini na watoto wao na hasa disco toto ili kuepuka ajali na matukio mengine yanayoweza kusababisha madhara juu yao. Hivyo jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza hatutaruhusu kamwe swala la disco toto katika maeneo mbalimbali. Badala yake wazazi wanashauriwa kuwapeleka watoto wao katika maeneo ya wazi ambapo kutakuwa na ulinzi na doria za kutosha za askari wa jeshi la polisi tukishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama katika mkoa.